Maji ni uhai. Hakuna mtu anaweza kuishi bila maji kwa sababu asilimia 50 hadi 65 ya mwili wa binadamu ni maji. Hata miili ya wanyama na mimea kwa kiasi kikubwa ni maji. Pia katika dunia maji yamechukua robo tatu ya eneo lake, yaani asilimia 71.11. Kwa hiyo maji ni kitu ambacho cha msingi sana katika uhai wa binadamu. Katika maisha ya kawaida ya binadamu, maji yana matumizi mengi. Yanatumika nyumbani katika kuogea, kunywa, kuoshea vitu na vyombo mbalimbali. Pia katika uchumi, maji yanatumika viwandani, katika kupozea na kuoshea mashine. Maji hutumika katika usafiri pia, kama vile meli za mizigo, meli za abiria na vitu vingine. Unapozungumzia swala la maji, huwezi kuacha kutaja mkoa wa Morogoro. Kutokana na mkoa huu kujaliwa vyanzo vingi vya maji, ikiwemo mito, mabwawa pamoja na chemchemi. Morogoro ni kati ya mikoa 31 Tanzania, eneo lake ni kilomita za mraba 72,939. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, unakadiriwa kuwa na watu takriban milioni 3,197,104 na kufanya mkoa wa Morogoro kuwa moja ya mikoa mikubwa na wenye idadi ya wakazi wengi zaidi. Mkoa wa Morogoro unapakana na mikoa ya Tanga, Pwani, Lindi, Ruvuma, Iringa, Dodoma pamoja na Manyara. Kwa mkoa wa Morogoro, linapofika swala la maji, huwezi kuiacha kuitaja kata ya Mindu kwa umaarufu wake wa kubeba jina la bwawa linalotegemewa kwa asilimia 80 na watu wa manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kupata huduma ya maji safi na salama. Licha ya kata ya Mindu kuwa uti wa mgongo katika huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro, bado wakazi wa kata ya Mindu, hasa mtaa wa Mindu, wanakabiliwa na changamoto ya kupata huduma ya maji safi na salama.
Maji tuna changamoto sana, kwa sababu inafika kipindi tunatoka saa 8, saa 7, saa 6 tupo kwenye maji, hiyo saa 6 mpaka asubuhi.
Tangu kuanzishwa kwa kata ya Mindu mwaka 2012, wakazi wa mtaa wa Mindu hawajawahi kupata kabisa huduma maji safi na salama licha ya kuahidiwa na mbunge, madiwani pamoja na viongozi wa serikali za mitaa kwa awamu tofauti nyakati za uchaguzi.
Walituahidi watatuletea maji, lakini mpaka hivi hatujaona swala la maji wala nini. Mpaka sasa hivi inafika ndani ya miaka 5.
Walijinadi kipindi cha uchaguzi, watatutengenezea barabara, watatuletea maji, watatuletea umeme, lakini hivyo vitu vyote mpaka miaka 5 inakatika, si hatujaviona, hatujaona barabara, hatujaona umeme, hatujaona maji.
Kwa sasa wanatumia maji ya visima vifupi kutoka katika makorongo ambayo si safi na salama, jambo ambalo linahatarisha afya zao.
Yaani maji tunayotumia haya ndugu yangu, tunapata magonjwa ya homa za matumbo. Maji haya tunaharisha, maji haya tunapata typhoid, maji haya tunapata UTI. Maji ni machafu. Maji wanakunywa ng'ombe, maji wanakunywa mbwa, maji wanakunywa, yani wanyama wanaokunywa haya maji na sisi ndio tunakunywa hayo hayo.
Waathirika wakubwa ni wanawake ambao wanapitia changamoto kadha wa kadha katika harakati za kupata maji katika makorongo haya.
Korongoni hapo unapotuona toka asubuhi ya leo mpaka kesho tunaamka hivi tunalala, tunaamka, tunalala, tunaamka hivi, hamna yani akipumziki wala nini. Usiku sisi saa 8, saa 9 tunaamka tunaenda kwenye maji, wamama tupo. Mkija hapo korongoni mnakuta mauzauza, mara mimoto inawaka visimani, mara nini usiku. Kwa baba amelala kitandani kimya.
Yale maji uliona nyumbani ndio tunayapata hapa. Na saa hizi watu wengi jua kali wamepumzika. Lakini ikifika mida ya jioni au asubuhi, hapa ndio utazikuta 50, 60.
Kukosa maji inafanyisha kwamba sisi tusipate shughuli zetu za uchumi. Kwa mfano hasa msimu wa kulima, unatakiwa uende shamba saa 12, lakini unavizia maji saa 6 usiku, hatimaye unarudi asubuhi shambani huendi, unafanya kazi ya kusinzia. Mgahawani hufanyi, matokeo yake unafanya kazi ya kusinzia, hatimaye yake unakosa maji unarudi. Na mpaka huko tunakokwenda tunafanya kazi kufukuzwa na fisi kwa sababu ya kuvizia maji. Tunarudi tunaambulia majeraha, maji hatupati.
Kiini cha changamoto hii ni ahadi za wanasiasa zisizotekelezeka mwaka hadi mwaka na kuwaacha wananchi na makovu ya maumivu ya kukosa mahitaji yao.
Sisi kwanza tuseme tunachoka na siasa ambazo hazina mafanikio kwetu, kwa sababu mtu anapokuwa Kuja kuomba kupigiwa kura na tutamkia vitu vingi sana, alafu baadaye hivyo vitu havitekelezwi. Baadaye tukiwaambia tufanye hivi, tufanyeni hivi, tunaambiwa tutafanya siku fulani.
Sasa mtu anajiweza anakwenda kutafuta maji Mzumbe, pikipiki paka huku 6,000 7,000. Yule hasiyejiweza ataenda ana uwezo kwenda kuchukua maji Mzumbe, ndio tunakunywa hayo hayo. Mwenye kujali afya yake atayachemsha. Mwingine akiona basi ndo anakunywa hayo hayo, watoto wanakunywa. Yaani watoto huku wanaumwa magonjwa ya matumbo kila siku, wanaharisha. Shida ni maji.
Zuberi Mkalaboko ni diwani wa kata ya Mindu, anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya maji safi na salama.
Mtaa wa Madaganya, Mindu, Mkwajuni pamoja na Mikoroshini ndani ya kata ya Mindu yenye mitaa minane ni miongoni mwa mitaa minne ambayo haina kabisa mradi wa maji.
Wanasema kwa sasa kipaumbele chao ni kupata huduma ya maji safi na salama, kwani kwa sasa wanayoyatumia si safi na si salama kwa matumizi ya binadamu.
Watutekelezee, sio watupe maji, umeme na barabara tu. Mtu hata muda wote ukiumwa unaleta gari unachukuliwa, lakini sasa hivi kuna baadhi ya sehemu mgonjwa akiumwa hamna hata sehemu ya kweli ya kumchukua mgonjwa na kibajaji wala na gari.
Barabara, maji, umeme. Yaani wakitufanyia hivyo vitu vitatu, yaani sisi hatuna shida kabisa.
Maji tuna changamoto sana, kwa sababu inafika kipindi tunatoka saa 8, saa 7, saa 6 tupo kwenye maji, hiyo saa 6 mpaka asubuhi.
Wizara ya Maji imeliona hili, na hapa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, yaani moruwasa, kutatua changamoto hiyo ili kuwasaidia wananchi, hasa wanawake ambao wamekuwa wakiteseka kufuata maji umbali mrefu, ambayo hata hivyo si safi na salama kwa matumizi ya binadamu.
Lakini yapo baadhi ya maeneo hayana maji. Kwa mfano, kwa hapa Morogoro, pongeze moruwasa kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini yapo malalamiko eneo la Mkundi, yapo malalamiko eneo la Lukobe, yapo malalamiko ya maji eneo la Mindu, lakini yapo malalamiko eneo la Kambarani. Sasa maelekezo ambayo nimeyatoa kwa management ya moruwasa, lakini pia na bodi ya moruwasa kupitia mkurugenzi wa mamlaka ya maji Injinia Tamimu, kuanzia kesho na kuendelea watalala wataamka maeneo hayo ambayo nimeyataja, kuhakikisha wanaongeza nguvu maeneo hayo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la tatu ambalo nimelizungumza ni juu ya uboreshaji wa huduma kwa wateja. Mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 awe ameunganishiwa maji. Tunapozungumzia swala la maji, watu wapate huduma ya maji. Kwa hiyo swala la upotevu lazima tukabiliane nalo. Haiwezekani maji yaliyotibiwa, maji yaliyopampiwa yapotee tu alafu mwananchi hana maji. Kwa hiyo hiko ni kipimo kwa watendaji wetu. Kwa hiyo wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji zote nchini, kipimo chao ni swala zima la upotevu wa maji.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya watu katika kata ya Mindu ilikuwa 22,447, kati yao wanawake ni 11,623 ambao wamekuwa waathirika wakubwa wa changamoto ya kukosa huduma ya maji safi na salama kwa ngazi ya familia. Aliyekuletea makala hii ni Farida Saidi Mangube.